Sabrina, Sabrina. Sabrina, why? Niambia unanipenda. Kwa nini unafanya hivi? Wewe ndio wa kunisaliti mimi kweli? Mbona uliniambia hutoniacha? Sabrina, mbona mapema? Ahadi zetu ziko wapi sasa?
Beka. Habari za asubuhi. Kwani umelala mpaka saa hizi?
Kwani sasa saa ngapi?
Saa 6 kasoro hii.
Saa 6?
Eh? Vipi? Unaendelea?
Mimi niko poa.
Hmm?
Saa 6. Vipi basi kinaambia?
Ah, salama. Habari zako?
Ah, poa kabisa.
Uko salama kini?
Mimi niko fresh basi.
Nikuja hapa ili niongee na wewe kuhusu ile jana, maana kijana umenizalilisha sana.
Ah. Blaza. Mimi nilikuwa nafikiri labda pengine tusingezungumzia zile habari za jana.
Usiseme hutaki kuzungumzia habari za jana. Ndio maana kwamba nimekuja kwa ajili ya ile issue ya jana. Na kijana yani pale hujazalilika wewe. Umenizalisha mimi na tumezalilika wote mimi na wewe. Labda nikuulize, utaendelea kulelewa na wanawake mpaka lini? Sisi wakwenda sehemu kama ile, kwamba yale maneno yale. Mwanamke anakukataa. Utaishi maisha ya mpaka lini?
Blaza. Lakini blaza, mimi yule mwanamke nampenda.
Hebu acha mambo yako. Ulikuwa unatafuta hela. Acha kusema nampenda. Mwanamke asipokupenda wewe, atapenda mfuko wako. Atapenda ulicho nacho. Sio ukatale na ile mjinga yule, yule mwenye virasi yule. Si mtabangi, si ni nani yule.
Kaka. Lakini kumbuka yule mwanamke mimi nampenda. Kwa hiyo sio rahisi hivyo mimi kumsahau.
Hivi dogo, yule mwanamke akikoma 30,000 ya nini ya kusuka nywele unayo hapo sasa? Sasa kuanzia leo sitaki kumuona yule binti hapa. Yule ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Naondoka. Nikirudi unipe jibu kamili kuhusu biashara yako.
Sawa basi, nimekuelewa.
Halo. Ndio. Ndio kidogo lakini niambie. Eh. Aha, Mawezi.
Kwa mwanangu Zapezi.
Eh.
Ah, fresh.
Kama nasikia naongea na simu moja hapa.
Fresh mwanangu. Ah, poa.
Eh. Eh. Haya, sawa. Naomba nisubiri mara moja na kupigia chapu haraka. Haya. Ha, Mawezi.
Kwa mwanangu vipi?
Jamani aje babu?
Shwari.
Kama kaa.
Mambo yanaenda.
Lakati vipi?
Fresh tu.
Ah, nimekaa mwanangu nimechili hapa nilikuwa naangalia mikikango, si unajua tena.
Ah, mwanangu huko nitokapo ni fresh lakini na jambo moja halijakaa sawa. Hivi mwanangu, unajua kuna jambo moja nimelisikia, nimetoka hivi kijiweni, kuna jambo moja nimelisikia mwanangu. Hilo jambo Yaani limenikwaza, kuna namna nimejisikia vibaya. Nikaona nifue sio vibaya leo nimeshukuru hata nimekuona hapo mwanangu. Nimeona sio vibaya nikwambie umekosea sana mshikaji wangu.
Jamangu, nashindwa hata nianzie wapi.
Yeah.
Ila najua jana mwanangu huwezi amini. Jana mwanangu nilikuwa tu sana. Umeelewa jamaa? Yaani hili swala lenyewe unalonifikishia mimi mwenyewe limeniumiza sana akili yangu.
Unajua ni sawa unachokisema, wale ni mademu tu. Na kwenye maisha bwana, yule ni mshikaji wako, mmetoka mbali, mmefanya mambo mengi, nini unajua? Alafu isitoshe ukiangalia wewe tayari umri umeshaenda mwanangu, wewe sio wa kugombana na mshikaji kwa sababu ya demu. Alafu wale mademu wenyewe, yani baa mwanangu unagombana na demu na mshikaji kwa sababu ya demu mwanangu kweli.
Jamangu, sikia nikwambie. Mawezo. Yaani hicho unachokiongea kweli kinaniumiza akili yangu kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi eti niweze nigombane jamaa kisa demu. Mwanangu najua ni kwamba nilizidiwa.
Shogangu nimetoa hai hai ndani kwa shemeji yako.
Shemeji yuko ndani huko?
Ndio.
Sasa kama shemeji yuko ndani wewe umeniitia nini hapa shoga yangu?
Tuachane na hayo, nilichokuitia mimi ni kimoja tu. Vipi kwanza umeamkaje?
Uka vizuri kama unavyoniona. Ila kidogo na hangover nini?
Shogangu niliwatenda jana. Unakumbuka kweli?
Bwana achana na mimi hata sikumbuki chochote hapa.
Shogangu. Nini kumjibu jana shemeji yangu Beka kwa shiti vile kama humjui wakati ni mpenzi wako?
Jana Beka alikuja pale?
Alikuja ndio.
Maana Beka jana ndio nilimtukana
sana, yaani ulimtukana vibaya. Mimi si ulielezaje ukaelewa jinsi ulivyokuwa umemtukana?
Achana na hayo bwana. Wewe mimi si shoga yako, achana naye bwana.
Sawa,
sababu huyo Beka anakula kwa sababu yangu mimi, anavaa kwa sababu yangu mimi. Kila pale unapomuona akiwa smart ni kwa sababu yangu mimi.
Ni sawa. Sawa, inawezekana hapo nikawa sina neno. Hayo nilikuwa siyajui. Alafu shoga yangu, hii dunia ina mambo mengi. Hii dunia sasa imeharibika. Yaani sikuficha, yaani unajua imeharibika sana. Kuna maradhi ya kila aina. Kuna watu wengi sasa wanatembeana visa. Hebu niambie tu, tuongelee tu kwa mfano jana ile huyo Beka angekuwa amechukulia hasira akakutendea kitu kibaya. Kuna maradhi saizi, kuna ukimwi, kuna magonjwa ya zinaa, magonjwa mengine hata hayaeleweki. Badilika shoga yangu, kama unataka utulie na yule mwenye pesa, tulia naye. Na kama unampenda Beka, tulia naye, anzeni kutafuta maisha yenu kuanzia ya chini huko mtafika. Sio kumchanganya mara na huyu mara na huyu. Unachokitafuta nini shoga yangu? Wewe ndio kwanza bado mtoto mrembo, bado mtoto mbichi kabisa. Unaanza kujitafutia matatizo, yaani kwa nini?
Sema kweli shoga yangu nimekuelewa.
Kumbe hivi.
Na ilikuwa sio lengo langu.
Mapombe hayo.
Jamangu, unajua jana nilikuwa niko tu sana. Huwezi amini.
Nakuelewa mzee wa matungi na miguu.
Sasa unajua sometimes hata mwenyewe kukosea kupo na wewe ni jamangu na hapa nawaza nitaanza vipi kumwomba msamaha.
Sasa mimi nikushauri tu jambo moja mwanangu, wewe mtafute mshikaji, mtafute Beka. Yaani umekosea sana. Alafu isitoshe wewe mtu mzima mwanangu. Huo umri wa kuoa kabisa mwanangu, sasa hivi unatakiwa wewe uwe na familia, uwe na watoto mwanangu. Achana na masuala ya kugombana na watu. Yaani unagombana na mshikaji bye kwa sababu ya demu mwanangu, kweli umechoma yani.
Na ni kweli.
Haya masuala tu ya starehe hapo. Unaona mimi nimetulia na demu wangu mmoja tu, maisha yanaenda yani fresh yani.
Bwana jamangu, yani ile swala unaloongea ni la muhimu sana na ni la msingi sana. Sema nini? Bwana hilo nitalifanyia kazi jamangu kwa sababu hakuna kinachoshindikana.
Lakini fresh wewe tafuta muda ongea naye mwanangu, seti au mambo yaishe bwana.
Haina shida jamaa.
Seti mambo yaishe, muelekeze mshikaji, muombe msamaha. Haya ni maisha, si ni vijana.
Vipi lakini mikeka? Maana mimi mwezi jana nimekosa timu moja na si unajua hata ule mude hata demu mwenyewe yule mwanangu ananikubali kisa ule mkeka ndio ulipoa ndo demu anajua mimi na hela kinyama. Ndio maana hata yule jamaa alipofika pale amemsaidia. Lakini ule mkeka mwanangu nisingekula demu nafikiri ningempiga mimi.
Unaelewa?
Maana nisingepiga hapa blai.
Unaona mimi tokea nimebeti juzi kati. Ile nilipopiga lakini ya leo, ya leo nimeungua mwanangu. Tena nimeweka 50,000 mwanangu. Yaani nimechaniwa na timu mbili, yaani Arsenal imeniua mwanangu.
Sasa unajua tena.
Yaani nilikuwa napiga kabisa ile kitu yani.
Haina shida jamaa. I say.
Basi mwanangu poa.
Bwana yetu.
Ngoja mimi niibuke hivi.
Mawezo ipo jamaa.
Lakini zingatia mwanangu, hakikisha unamaliza na Beka mwanangu.
Haina shida.
Sisi hatutakiwi kununiana kisa mambo kama hayo. Yaani si wanaume alafu si washikaji.
Haina shida jamaa.
Basi poa mwanangu.
Haina kweli baba.
Mimi ngoja niibuke hapo kijiweni.
Amani rasta.
Poa poa.
Haina shida, tamaliza jamaa.
Zingatia mwanangu. Zingatia kweli.
Haina shida jamaa, poa.
Utanipa matokeo baadaye ya mkeka eh?
Haina noma.
Haina shida jamaa. Basi poa.
Poa poa.
Haya poa.
Hata sijui Beka namwanzia wapi jamani.
Wewe. Kwani wewe Beka si unajua nakupenda? Kiujumla si mnapendana? Mtafute. Kaa chini. Tafakari kwa makini, afu mtafute. Ongea naye. Mimi naamini ni anakupenda sana. Na mimi najua unampenda ila ni tamaa hizi tu. Yaani si sijui, yaani kuna muda mwingine huwa sikuelewi, yaani sijui. Unaona mimi rafiki yako? Unadhani mimi labda nimefanya kazi pale napenda? Nafanya kazi natafuta pesa. Na unamjua shemeji yako ni huyu ni mmoja. Ushaona mimi nagombanisha wanaume. Wanafika wanaume nagombana kwa ajili yangu. Na bado nafanya ile kazi. Badilika. Badilika, kaa chini. Mpigie simu mpenzi wako, mkae mniongee. Mimi naamini atakuelewa. Kama kweli unampenda Beka na kweli umeligundua kosa lako, kaa chini na Beka, atakuelewa tu. Ila usije ukaniambia hapo umemuelewa, alafu kesho nikakuona tena sehemu nyingine uko na mtu mwingine unamwaibisha. Hapo mimi nitakuwa sina ushauri, nitakuwa nimeshindwa mimi.
Hapo shoga yangu nimekuelewa. Ila kwenye kumwanzia hapo tu wewe umenishauri jamani. Na Beka sema wanapenda penda sana hela.
Mtafute.
Wewe kwenye hela uko vizuri. Labda kwa sababu nilimwahidi nitampa hela siku nilomwaga naenda kazini. Labda nimtumie ile hela then nimuombe msamaha, pengine atanielewa.
Atakuelewa, mimi naamini. Anakupenda sana. Atakuelewa. Usichukie shoga yangu, nakupenda. Hebu usichukie.
Hamna, usijali shoga yangu.
Yeah.
Mimi nimekuelewa shoga yangu.
Usipende kesho na kesho kutwa mara kafanya hivi mara huyu yuko hivi mara hivi.
Hamna bwana, usijali.
Ah, kipenzi.
Kuelewa shukuru.
Ah, poa. Kwa hiyo twende basi ukapata shughuli vitu ndani.
Shemu, si upo ndani hapo?
Yupo ndio, kwani unazuia nini? Si unapika unakula.
Hamna bwana, shemu anabeba mambo mengi. Ataanza kusema sijui ukae shemeji yangu ule sijui. Mimi na haraka shoga yangu.
Basi poa, ngoja na mimi nikajiandae kwa ajili ya kazini.
Ah, sawa.
Nani bibi wako? Kwanza nani aliyekuruhusu kuingia hapa? Mimi. Unajisikia maneno yako unayoongea? Nikusamee na nini?
Nisamehe please. Unajua nakupenda lakini.
Unampenda nani?
Mimi nakupenda Beka please.
Sikia. Kabla sijafanya kitu chochote ambacho kinaweza kuwa ni kibaya hapa, nakuomba
Mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako?
Nakupenda babe. Bebe, nakupenda.
Nyanyuka, nimekwambia nyanyuka uondoke.
Bebe, nakupenda.
Wewe
Nisamehe Beka, nisamehe please.
Yaani huna hata aibu unaweza kuniita mimi mpenzi wako, mpenzi wako. Ina maana umesahau kila kitu, si ndio?
Lakini kumbuka nakupenda Beka. Nakupenda mpenzi wangu. Nisamehe.
Wewe mwanamke unaonekana wewe ni nyoka wewe.
Sio hivyo mpenzi wangu. Jaribu kukumbuka tarehe ya nyuma ndogo.
Ya nyuma yapi? Mimi nakumbuka jana niliona jana na ya nyuma yapi?
Lakini kumbuka yote nafanya kwa ajili yako sababu
Toka nenda kwa mtu wako ambaye ulikuwa naye jana. Jana uliniambia nini? Hebu simama, simama kutoke.
Please.
Simama, nikwambia usimame wewe. Simama, nenda kule.
Beka.
Toka nenda.
Nisamehe please.
Nikwambia toka nenda.